Katika mwaka wa fedha wa 2022/23 serikali ilikusanya jumla ya mapato yatokanayo na kodi takriban trilioni 24.1. Je, unajua ni maeneo gani yaliyochangia kodi hii kwa kiasi kikubwa? Haya ndiyo maeneo 20 yaliyoongoza kuchangia mapato makubwa ya kodi katika kipindi cha kuanzia Julai 22 hadi Juni 30, 2023 kwa mujibu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania, yani TRA. Eneo la kwanza ni bidhaa zinazoingizwa nchini kutoka nje bila kujumuisha mafuta. Zilichangia kodi kiasi cha shilingi trilioni 5.58. 2, kodi kwa makampuni trilioni 2.9. 3, kodi ya wafanyakazi PAYE trilioni 2.8. 4, kodi katika mafuta trilioni 2.77. 5, bia bilioni 506. 6, huduma za mawasiliano bilioni 457. 7, tozo za miamala ya kielektroniki bilioni 304. 8, sigara bilioni 286. 9, spiriti na konyagi bilioni 273. 10, kodi mapato watu binafsi bilioni 251. 11, kamari bilioni 168. 12, kodi ya maendeleo ya ujuzi wanayotozwa waajiri bilioni 146. 13, ushuru kutuma fedha bilioni 121. 14, vinywaji baridi bilioni 121. 15, VAT wakandarasi ujenzi bilioni 111. 16, magari bilioni 97.5. 17, huduma za hoteli bilioni 90. 18, sukari bilioni 86.8. 19, umeme bilioni 71. 20, huduma za ukandarasi bilioni 70. Kwa habari zaidi za kina, uchambuzi na masuala mbalimbali ya kiuchumi, kijamii na kisiasa, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii na YouTube chaneli yetu ya The Chanzo.